Good morning, good evening, good afternoon, wherever you're watching my video. I'm Vanilla. I love you guys and I love you so much. Mimi mumenionyesha upendo yenye sijaiona kwa life yangu na sitaacha kusema hivyo. Yaani mumenionyesha yani kunishikilia, kuwatch my video zangu, kushare, kucomment, kulike, hivyo vyote. I say thank you. Okay, leo nataka tukuje tu kuongelea. Kuna kitu imefanyika by the way na nikasema acha niongelee hii kitu. Wacha tu niongelee hii kitu. Msiwahi judge mtu by the way. Don't ever judge somebody. Don't ever judge. Today, don't ever judge. Mimi sitawahi judge tena. Mimi hata nikiona mtu akikunia pale, never judge. Today kuna kitu nataka kuongelelea. Mi nimekuwa na rafiki for long time, ha? Amekuwa single. But kuna kitu alikuwa anashinda kuniambia, mimi Vanilla, mimi siwezi oreka. Mimi siwezi oreka, siwezi oreka. Mimi siwezi enda kupatia mwanamume ati kuma yangu mwanaume sijui anipanue, au sijui ati vile mnaweka wangu ati miguu hivi, ati mtu anaingia kuingia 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 kuingia. Alikuwa na hiyo kushinda kuniambia hivyo. Lakini sasa nikakuwa sana yani kujua sababu huyu msichana huyu rafiki yangu mbona anasema hivyo. Lakini sasa siku moja mimi by the way nikaambia Mungu tu nipatie knowledge ya kuuliza huyu mama juu ni rafiki yangu, mbona anasemanga hivyo, anachukia marriage hivyo kwa nini? Juu tukiongea ile vitu mimi nilikuwa namwambia hakuna kitu tamu. Kumbe nilikuwa nagonga maji kwa hii nini ya nini kugonga maji mawe maji ati nagonga mawe, sorry, itoke maji na hiyo sitoka. Sasa nikakuja nikaambia God, nataka uniambie, nitaka kujua sababu huyu msichana mbona anasema hivyo. So guys, wacha niongee hii kitu. Njoo hata amesha nipatia permission ya kuongea. Unajua kama ni rafiki yangu huwezi ongea kitu, amekwambia alafu ende uongele kitu na ni rafiki yako tena kutuka kana kama umeenda kumwanika. But nishamuuliza, nasongea hii kitu, akaniambia yeah, you are free kuongea. Sasa huyu rafiki yangu alikuwa anashinda kusema mimi nioreke na mtu ati vile wamama ati sijui wanageuzangwa usiku. Sasa alikuwa anatumia, sasa naongea word zenye alikuwa anatumia. Ati usiku wanageuzwa kama mutura. Hmm? Ati wanageuzwa hii side wa hii na hii side ingine na hii side. Lakini mimi nilikuwa against na vile alikuwa anaongea. By the way nilikuwa na mjudge. By the way kwa kuongea ukweli, for honestly mimi nilikuwa na mjudge. Sababu nilikuwa namwambia hakunanga kitu kama hiyo. Pale ni utamu tunakuanga tukisikia. Tukipinduliwa hivyo ni utamu tuna. Lakini alikuwa ananiambia mimi siwezi, mimi siwezi. So juzi mimi nikakuja sasa nikamuita kwangu, tukakuja tukaanza kuongea. Nikamuuliza nataka uniambie ukweli ni nini kili happen mpaka unafika mahali unasema ati huwezi oreka usiku unapinduliwa na wanaume usiku na mwanaume usiku, sijui unapinduliwa hii side yani ile hiyo words alikuwa anatumia nikamrudia hizo. He guys, ndio nimesema never judge, never never judge. By the way, mimi sitawahi judge by the way. Na Mungu anisamehe. Mimi by the way nimeshakuwa nimemjudge huyu msichana. Huyu msichana akakuja akaniambia, Vanilla, nataka kukuambia kitu na utashangaa. Ni my friend for long time na hajai niambia hii kitu. Lakini siku yake ya kufika ya kunifunulia ilifika. Mi akaniambia, Vanilla, mimi nikiwa mtoto for 10 good years, mi nilikuja nikaripiwa. Niliripiwa na mama na anko yake. Yaani huko ushago naitanga mama ya anko mama yake yani anko yake ndiye alimrape. Na wakati alipomrape akaenda akaambia mamake. Mamake akuchukulia hii kitu. Aya, akamwambia yeye sasa hiyo maneno wache, utaharibu jina ya boma yetu, sijui vitu kama hizo vile tu kujeni kucover up juu ya boma isiharibike ama isiwasiharibike. But let me tell you, huyu msichana amekuwa na hiyo trauma for that time, ha? Na yeye akaamua hata waioreka na mwanaume, hata wailala na mwanaume. Lakini aliniambia ukweli, mimi Vanilla sitakudanganya, mimi nimeoreka, lakini hiyo vitu zimenioreka ni vitu zenye hazina damu. He, sasa nikashangaa. Sasa ikakuwa ni hivi, akaniambia yeye ameoreka na vitu kama carrot, kwake hakukosangi carrot. Na by the way, mimi si mjaji, but hata kuna vitu zingine hata nikiona kwa soko ama nikuje kwako nisipate kwa nyumba, sikujaji, si hata simujaja, but nikikumbuka hizo vitu zina click, anafanyanga hivyo, alafu anaenda anapikia watu ama anapika. Lakini sisemi hivyo anafanyanga hivyo, hiyo ni mind yangu. Kama wewe hata wenyewe unaweza fikiria kitu kama hiyo, question mark. Sasa akaniambia yeye amekuwa akitumia carrot, amekuwa akitumia courgette, Alafu alikuwa ananiambia Ndamsadi my friend by the way, yani nampenda na yeye yani tunapendana yani. Akaniambia wacha nikwambie ukweli Vanilla. Mimi na ikienda soko. Ai, nikasema kumbe sio mimi peke yangu. Napendanga vitu kubwa. Akaniambia mimi nikienda soko natafutanga kile kitu fresh. Unaona kitu kama courgette ile fresh. Nanunua, na si kununua tikale kadogo, ananunua ile kubwa. Lakini sisemi ati mkuwe na hii nini sasa. Juu niliongea hiyo msichana nikamwambia sasa lazima aende afanyiwe maombi, afanyiwe delivery, adeliver hiyo kitu ndio mtoke kwa ndani yake. Sasa akaniambia mimi nilikuwa naenda soko, naendanga soko, natafuta karoti zile kubwa, natafuta tanga ngojeti zile kubwa, hizo mimi ndio bwana yangu usiku ikifika. Ama wakati nasikia niko na nyege ama nataka, hiyo ndio mimi natumianga. Okay, mimi sijaji huyu msichana. Maybe hata wewe uko hapo, kuna watu wengi by the way, sorry, wameoleka na hizi vitu. Unapata msichana ni mrembo sana, lakini anasema mimi siwezi oleka. Lakini si ati kuoleka hajaoleka, kuna zile vitu zimeoleka. Lakini tukirudi kwa Biblia inatuambia Mungu aliumba mwanaume. Akaona huyu mwanaume amemboeka sana, akasema amuumbie mwanamke. So Mungu hakuwa mjinga. Na vitu zingine by the way tunafanyanga ni kama zile zilikuwanga zinafanywa Sodom na Gomora. You see, msiseme ati oh, hii hakuna Gomora sijui nini. Vile vitu zinafanyika saa hizi ndio zilikuwanga zinafanyika Sodom na ndio God alikasirika. Alikasirika akakuja akachoma ile nini ile hiyo area. Sababu mimi si judge. Na I'm sorry to say that. Mimi si judge, nimerudia hii kitu mara sana, si judge. Lakini akaniambia yeye alioleka na hizo vitu. Ati na wakati anajiingiza kwa mwili yake, anasikanga ni kama ako na mwanaume, anafilingi kama ako na mwanaume. Wakati anaingiza hiyo courgette ama hiyo carrot, akitoa hivi mpaka anamon. Imagine, just imagine. Hebu listen to me guys. Imagine hata huyo rafiki yangu aliniambia mimi nilikuwa nasikia niko heaven. Mimi nikarudi kwa Biblia, nikaenda nikamsomea Biblia. Na ni vizuri by the way kujua neno yaani utapata mtu umuongeleshe. Hata Yesu mwenyewe wakati alikuwa anajaribiwa na Shetani, alikuwa anamwambia neno, na neno linasema limeandikwa wapi, anamkotia hiyo verse. Neno limesema. Yeah? Unaona, nikamrudia kwa, tukarudi sasa kwa Biblia, nikamwambia kuja sasa rafiki yangu kaa hapa. Turudi kwa Biblia. Biblia inasema aje? Nikamsomea mpaka akasema baadhi akaona yenyewe ni mbaya, lakini si kupenda kwake. Hiyo ilikuwa ni trauma. Inaweza kuwa hata mimi nilipitia hizo vitu, ulipiwa na kazini yangu. Nikakuja lakini mimi si kupika ile extend ya kukua ati natumia hizi vitu. Lakini kuna ile trauma, kila mtu ako na story yake. Na ndio nimesema hapa hatukuji kujaji mtu. Lakini nimeongea hii kitu, maybe uko hapo, kuna ile kitu kama wewe ni msichana ulifanywa kitu na watu wenu wenye kama ni uncle, cousin, baba yako ama anybody. Juu hizi vitu zimeonekana. Unaweza kuwa uko hapo ulifanywa hii kitu, ulirepiwa ukiwa mdogo ama ulirepiwa ukakuja ukaatiwa. Lakini nawe ukasema mimi sitawahi oleka. Ile kitu nakuanga nikitumia ni hizi vitu. Unatumia kitu kama carrot, unatumia kitu kama ngoja, yani vitu kubwa. Yani Jehova Mungu wangu, Mungu atuhurumie. Mimi siko hapa kujaji anybody. Lakini nataka kusema if you know you are using this thing, tafadhali acha. Wanaume ni wengi wanataka wanawake. There is a single father here. Kuna vijana bado wako na bado wanaenda kusaliwa. Njui kitu ukiipanda nakwambia yani kuitoa inakuanga ngumu. Kuingia ni rahisi, kutoka ni ngumu. Eh? Hata wale wasichana wanakuanga nini ma lesbian. Kuingia inakuanga rahisi sana, lakini kutoka, my dear friend, itabidi sasa mpaka ufanye, sijui utapata very very strong the man of the God akuja kudeliver. Lakini siku hizi angalia mpaka niliwaambianga, muangalie mpaka mahali mnaenda church mwenye anaenda kukudeliver. Because saa hizi watu wamejichanganya. Hata watu wanajitanga sijui ma pastors, sijui ma bishop, sijui whatever, wao majina kubwa kubwa wamejichanganya. So hii kitu mzuri ni ukiona kitu una nini, tafadhali kama kitu imekataliwa kwa Biblia, never try. Don't try. Unaona hata mwenye wanakunywanga sigara wanaanzaka tu kidogo, wanafuta tu kidogo, Hii siku ingine inakuwa sasa addiction. So guys, nimesema nitengeneze hii story. Kama we uko hapa and you know you use this thing, afadhali tu uache. Tafadhali, karoti si ya kuweka kwa mwili jameni. Eh? Karoti haina damu. Ngotiti haina damu, si ya kuweka kwa, si ya kuingiza na huko kwa mwili. Karoti ni ya kupikwa watu wakule. Ngojeti ni ya kupikwa ama inakuliwa ikiwa mbichi ni sawa vile tu unatumianga kwako, lakini si za kutumia usiku. Ati ni ati imagine, sorry, acha niongee tu. Juu ni rafiki yangu, acha niongee. Imagine alikuwa ananiambia ati nilikuwa nasikia vizuri. Ati nikiingiza hivi mpaka ati mpaka namona, mpaka nafunga kitu macho juu ya vile ati amesikia vizuri. Hmm? Imagine, just imagine. Okay, naongea hii kitu juu ni rafiki yangu, juu nilimuuliza. Na sasa akaniambia ya uko na wasaongea. Lakini imagine unapata sasa nilikuwanga namuuliza. Just imagine. Alikuwa ameniambia by that alikuwa afika mahali. Ni vile hakuwa na pesa. Angenunua mashini ile ya kuvibrate. Unajua inakuanga kama mimi by the way nishaiona. Kama hujaiona, hata usitamani kuiona. Unajua by the inakanga mwanaume hiyo kitu ya kuingiza inakanga hata vile inakuanga imeshebiwa vizuri ni kama tu ya mwanaume. Lakini shida ni moja, inatumia stima, haitumii moto. Na hivi you know you are here, by the way unatumianga hizi vitu. Wachana nazo. Wachana nazo kabisa. Juu mahali itakuja kukupelekea haitakuwa mahali pazuri. Isikuwe ni wewe utakuja kutimia maandiko yenye ilisema nyakati za mwisho kutakuwa na hizi maneno. So badala wewe kuwe ni wewe mmoja wao utakuja kutimia na hii nini hii unabii, better tu uache. I'm Vanilla. Na msisahau by the way, mimi nimesema hatukondemu mtu. Make your comment hapo, hebu drop your comment hapo chini. Leo umejifundisha nini? And you know you are this category, please. I can beg you please, please. Wachana na hizi vitu. Wanaume, hakuna kitu tamu kama ndoa. Hakuna kitu tamu kama uko na mwanaume mwenye anakupenda. Hizi vitu hazina damu. Better hata tu tuache mapema mapema. I love you guys and I love you so much. I'm Vanilla. Na msisahau. Mwah, nawapenda sana.